Wote sisi kwa umoja wetu tunaelewa namna mama huyu alivyo na moyo wa uvumilivu. Mama alipochukua nchi hii, labda nyie hamjui ama mnajua hamtaki kusema, ama mnasema lakini hamuelezi kama nitakavyoeleza. Mama huyu alikuta kuna watu wamekimbia nchi
Kabisa.
wengine wa chama changu nilichotoka wamekimbia, mmoja yuko Ubelgiji. Lakini mama hakuanzia Ubelgiji. Huyu mtu alipopigwa kabiu, mama alienda hospitali Nairobi kwenda kumuona akiwa makamu wa rais. Ndugu zangu, hakuwa diwani, makamu wa rais alifunga safari. Huyu mtu alipotoka pale akasema huku kuna kabiu, akaenda Ubelgiji. Alipofika Ubelgiji mambo yakawa si mazuri, kwa sababu mama ni mlezi, mama ni mjenzi, mama ni mkuzaji. Mama alifunga safari mpaka Ubelgiji. Mwanangu Lissu, shida nini? Oh mama, nyumbani kuna kabiu. Lissu, mimi ndiye amiri jeshi mkuu wa taifa na kuhakikishia usalama wako, usalama wa maisha yako, lakini na usalama wako wa kufanya siasa zako kwa uhuru ukiwa kwenye taifa lako. Oh mama, sina nauli hizo. Maka mtu hana kazi, alikuwa anapata wapi hela? Labda mtu ambie alikuwa anatuhujumu huko alikokuwa. Msinikoti vibaya. Sijasema anatuhujumu, nimesema labda. Sasa mtu huna kazi, uko nchi ya watu, hela unapata wapi? Tuko hapa Dar es Salaam tu nanga inapaa Ubelgiji. Mama akamwambia rudi nyumbani. Alikuwa Kolema, alikuwa Canada. Wenje na Wenje nasikia alitembea kwa mguu kutokea Sengerema, hii amejikuta Canada. Nyumbani hakuko huru. Mama ameifungua nchi, watu wote wakarudi nchini. Waliporudi wakaona haitoshi, wakamwambia mama, oh, unajua mikutano ya siasa ilipigwa marufuku, tunaomba uturuhusu. Mama akasema, wanangu fanyeni. Mwangalieni huyu mama. Wewe unanizuia mimi nisiseme asante mama, umerogwa.
Asante mama.
Mtu mmoja jana JB kaniambia, unajua kamanda, nimesikia unaenda kumuunga mama mkono, be strong. Kaambia strong ya wapi? Yaani niwe strong kusema madaraja hayajajengwa wakati nayaona? Vivuko vimejengwa na viona, shule zimejengwa, barabara, mandege muamwamwa mpaka Songwe kwetu. Unasema niwe strong? Hivi kuwa strong ni kusema Pepsi ni bia ndio kuwa strong? Merogwa. Waliporudi mama akamwambia kafanyeni mikutano. Muelewe kwamba sisi ni watu wa hoja. Kwa nini tunaondoka kwenye chama hiki? Tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu, na sasa tunakwenda nchi nzima kama mabalozi kuwaambia watu haya. Nimewaambia sisi wachekeshaji. Walipokwenda kwenye mikutano wakaanza kumtukana huyu mama, matusi. Wakati mwingine unauliza hawa wanalala, we huna mama kwenu?
Kabisa.
Mmoja anamuitaga mama fulani, sio mama yangu, ni mama fulani. Kapewa na nauli karudi nyumbani.
Na katembelewa.
Hawa ndio watu ambao mama amewafungulia dunia kuwa maisha yao. Wako kwenye nchi hii kwa uhuru, wanamtukana. Lakini Mungu alivyo ajabu, badala ya kumaliza kumtukana mama, tumeona wote juzi wameanza kumtukana mwenyekiti wao aliyejenga chama, Mheshimiwa Mbowe. Mtu rahimu kuwahi kutokea kwenye chama chao, mtu ambaye alikuwa anakaribia kufilisika kwa ajili ya hicho chama. Sisi watu wa ndani, nyie si hamjui. Mtu ambaye kwa fedha yake wamemwita fisadi, wamemwita mwizi. Unajua fisi akitaka kumla mtoto wake huwa hamli kwanza bila kutanguliza akiba ya maneno. Anaanza kusema unajua huyu ananukia kama mbuzi, huyu ana umbuzi mbuzi fulani. Kwa hiyo wameanza kumtukana Mbowe, mwizi, tapeli, chama hiki kinanuka rushwa. Mnataka mimi niwe strong kwenye chama kinachonuka rushwa, na aliyesema alikuwa makamu mwenyekiti na sasa ni mwenyekiti wa chama? Kwenye mkutano wa uchaguzi uliofanyika hapa juzi Mlimani City, mpaka hela ya chakula na vile vipaja vya kuku kama wamenunua kwa Shishi Food alinunua Mbowe. Wanakula huku wanamtukana huyu mwizi. Hawana shukurani. Kwa hiyo tunamwambia Daktari Samia, sisi tutamuunga mkono. Na leo nataka nimwambie katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Nchimbi, ambaye sasa hivi anakwenda kuwa makamu wa rais wa taifa hili. Manake sijui au nyie mna makamu wenu mwingine.
Imepita hiyo.
Mmerogwa.
Imepita hiyo.
Nataka nimwambie katibu mkuu wa chama chetu, maana niko humu na kadi nitakuja kuzileta hadharani hizo za chama hicho cha nani zungusha, tatukata mikono bure bila sababu. Nataka nimwambie katibu mkuu ashughulike na mambo ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Hawa wengine hawa ni level yangu, waniachie. Sisi kama timu hii ya mabalozi, asante Samia, hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe lingine. Ukiweka mguu tunaweka goti. Ukiongea utopoo kesho tunafafanua. Kwa sababu uongo ukiachwa sana unakuwa ukweli.
Kweli.
Hatutamwacha yoyote aongee bra bra. Ukipiga tunapiga, ukishona tunashona. Sisi ni mabalozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Makalla, katibu wetu mwenezi, mimi kwa bahati nzuri nyinyi mnafahamu mimi niliongoza zile kampeni za Ukawa, wasanii wote walikuwa Chadema. Leader wao nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo nikikaa hapa usizani amekaa mtu ametolewa tolewa goba huko, ni mtu kweli kweli. Na vita kama hivi naviweza. Akieneze chama kwa namna nyingine. Lakini hizi kazi ndogo ndogo za kushughulika, unajua kuna tofauti kati ya kuku na tai. Makalla ni tai, yuko kule. Huku kuku kuku atuachie sisi mbayuwayu, tutadaivu nao. Nimemsikia Heche anamzungumzia makamu wa chama changu kipya, Chama cha Mapinduzi. Mbegesi, hiki chama ni hatari nyinyi. Nilikuwa wapi au nilirogwa JB?
Tunakushangaa.
Unakaa mahali tu naambiwa komaa kamanda, komaa. Ukamanda nimeupata wapi mimi? Nimekuwaje mimi kamanda? Nimeanza lini mimi kuwa kamanda? Bwana Yesu nakushukuru mimi kunileta Chama cha Mapinduzi. Mshukuru Mungu Shamsa. Heche amekuwa anamzungumza zungumza makamu mwenyekiti wa chama chetu. Sisi tunamwambia Heche, Wasira sio saizi yako. Sio saizi yako. Yaani huwezi kufananisha mia na milioni. Sio saizi yako. Dili na wenzako huko huko huko. Upinzani ndugu zangu uliisha mwaka 2015, nitawaeleza. Mzee Lowassa aliondoka na ule upinzani. Yeye ndo alikuja na hoja kama zile nilizotangulia kuzisema, maendeleo, uhuru, nini, alikuja navyo. Waliobakia sasa hivi wote ni wapiganaji wenzenu, watafuta maisha wenzenu. Mimi ninayowaambia, nawaambia ninayoyajua. Leo kwenye chama hicho nilikotoka, Tundu Lissu anataka kuwa rais wa nchi. Chama chetu huko nilikotoka kimepasuka kwa matusi yaliyomtukana Mbowe. Hakuna mwanachadema mwenye akili timamu anamhitaji. Amebaki na wale waropokaji wachache tu wa mitandaoni. Umeshindwa kuunganisha wanachadema, utaweza kuunganisha nchi? Hana huo uwezo, hana hiyo hadhi. Lakini juzi tu hapa kuna mwenyekiti mmoja wa kanda anatoka Shinyanga, anaitwa Ntobi wa Chadema. Yeye alikuwa na maoni tofauti na Tundu Lissu. Tundu Lissu ametuma wauni wamemngoa kihuni, sio mwenyekiti tena, anaitwa Ntobi. Leo hii ninavyozungumza na ninyi, kuna mtu anaitwa Remrus, anatokea nafikiri kanda kaskazini, ana maoni tofauti na wao. Leo hii ninayozungumza na ninyi, wamemwandikia barua wanamvua wanachama. Leo hii tarehe 20. Hawa ndio watu wanaoweza kuleta maendeleo kwa nchi. Tumwache Daktari Samia Suluhu ambaye amefanya yameonekana na ni kwa kipindi kifupi. Ndugu zangu, yale maisha ya zamani, hoya mimi unanijua mimi nini, leo yapo kwenye nchi. Nakuja kwenye swala la mikopo, na nyinyi mnaokopa muwe mnalipa mikopo, sio zawadi. Wanakopeshwa wamachinga, wanakopeshwa makundi maalum, walemavu.
Wamama.
Kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, tasnia ya filamu na muziki Tanzania, na ma MC nao wametafutiwa kaeneo humo ndani, wamekuwa ni watu wa burudani, wasema chochote wakina Dr. Chen. Tumepewa mikopo. Mimi nimepewa mkopo nikiwa mwanachama wa Chadema.
Kabisa.
The same to wewe.
Kabisa.
Yaani huku tukiwa huku tunasimanga, huku tunakuja kuchukua mkopo. Wengine wako wamepanda SGR wanamtukana rais. Yaani humo humo. Huyu mama hajafanya kitu na yuko ndani ya SGR, mwehu karogwa huyu.
Mikopo tumepewa hii, ndugu zangu, tunaposema mikopo, mtu mmoja siku moja wa Chadema aliniambia, aliandika Twitter akasema huyu rais anakopesha wasanii. Nikamwambia we ni mwehu, mbona wakulima wanakopeshwa? Kwa hiyo nyie mnastahili hao wasanii, sio mngejua kodi inayolipwa na waigizaji wa filamu na hawa wanamuziki kupitia miziki yao, mngekaa chini, mngeombea Mungu watoto wenu wawe wasanii. Zamani usanii ilikuwa ni fedhea. Huyu mama kaja kuuheshimisha, na mama alipoona bado mna vizalau zalau. Unajua kuna mtu tu amekaaga mahali ana kisimu chake kile kiopo cha mkopo na kibando cha 500, anamwambia Aunty Ezekiel, ushaishiwa, ajala mchana, anaenda kutukana. Hawa wakina anti leo unamuona hapa alipo ni mjamzito. Ni mama amejenga hospitali pa kujifungulia papo. Wewe utapata ujauzito pa kujifungulia una? Kwa hiyo sisi tumepewa. Mama alipoona bado mnapuuza, ndugu zangu, mama akaamua yeye kuwa mwigizaji mwenyewe.
Kavaa gwanda.
Mama akaenda location. Na director alikuwa mkuda muda wote, cut cut. Cut, mwe rais huyu hapa yuko shooting. Mama ameigiza. Jamani nyie, mama na kipaji. Anti, ukitaka kufika mbali kwenye uigizaji, nyinyi hasa nyinyi wawili, mwangalieni mama.
Hatari.
Ameigiza kule tu. Kuigiza mama, tafsiri yake ni kwamba ameleta heshima kwenye tasnia hii. Ni kama ameiambia jamii ya Watanzania kwamba hii ni kada maalum ninayoitambua, iungwe mkono na isapotiwe. Mimi nikija kusema asante mama, wewe kinakuuma nini? Kwa kumalizia, kuna wenzetu waliondoka kwenye taifa hili, akiwemo Roma Mkatoliki. Aliondoka, alisema Tanzania sio salama. Roma, waliokushawishi wamerudi. Labda iwe kama tu umechagua kumkimbia shemeji. Maana mwenzako yuko hapa. Wenzako wamerudi. Wewe umemwacha tena uzuri wake mke wake ni mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimemwona kwenye zile kampeni za mama ongea na mwanao. Anaimba iena iena yule dada.
Hatari.
Sasa Roma, wewe umekaa huko unafanya nini? Otherwise utuambie una ajenda nyingine. Lakini kama ni uhuru na amani ya nchi, mama ameimarisha. Lakini pia tunamwambia msanii mwingine anaitwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mwanamuziki ambaye zamani alikuwa anaimba nyimbo zake hello hello mabe, zinaenda vizuri tu. Lakini baadaye akaona baada ya kizazi generation nyingine kuja ile yenye talent zaidi, akaona hizi hello hizi utakuwa mtihani hapa, bora niwe natukana tu. Nay, unaweza kuimba mziki bila kumtukana mtu. Kazi ya sanaa by definition ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio kutukana watu. Sisi tulikuwa wapinzani, mliwahi kuona tunatengeneza sinema tunatukana mama, tunatukana viongozi wa nchi? Ni kukosa adabu, ni kama Heche, hawana adabu. Kwa hiyo sisi tunamwambia Nay hajachelewa. Wako hapa wenzake wakina nani, wakina Stamina, watamblash blash kwenye hip hop, atakaa vizuri. Arudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hataki kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hip hop atatuambia Stamina, hip hop na nature, hip hop ni ukweli, si ndio? Nay haoni madaraja. Nay haoni SGR. Huyu Nay haoni mashule. Lini mmeona Nay kaimba wimbo anasema nchi yetu Tanzania ina shule za kutosha? Lini mmeona? Maana yake mziki wake una hila. Haya naweza kuyasema mimi tu, kwa sababu mimi na yeye tunaweza kuongea lugha fulani ambayo mnaelewa nyinyi. Yaani mimi sio mtu ambaye utaniambia, "Oya, unaniambia nini?" Nitakwambia unasemaje mkubwa. Tumalize mtu mbili ama unataka mobu? Kwa sababu kuna wakati wa vijana wanatakiwa tuambie lugha wanazozitaka. Yaani sisi sio mafala kumuunga mkono rais. Mmekimbia nchi, nyumbani kuna vita. Waliofanya mkimbie wapo. Na leo wapo wanamtukana mama. Ndugu zangu, ni aibu. Tunaposema asante mama tunamaanisha. Leo tunavyozungumza hapa kwa kuhitimisha, Chadema wameshindwa hata kufanya mkutano wa baraza kuu. Hawana hela. Mukaandike hilo waandishi, hawana hela. Mimi si niko ndani.
Sasa wanaulizana, jamani, tukamuombe Mbowe radhi, mliyesema mwizi tena ametukanwa yule baba nyinyi. Lakini hii ndio dhambi ya kumtukana rais bila hatia. Mungu akawapiga upofu, akaanza kutukanana wenyewe kwa wenyewe, hawana mzigo. Sasa hivi imekuwa kama timu ya Kauzu, ile timu ya Ndondokapo, tunapigiwa simu, oya Jimmy, hujalipa ada. Ah, sasa chama gani hicho? Tutaendeshaje chama kwa kupigana simu? Mimi juzi nimeona please call me namba ya chama. Chama eh. Nikapiga, kuna nini? Ndugu yangu, ada hujalipa miezi mitatu. Nikataka kuambia naondoka, nikaona nitawashtua. Nikamwambia nisubirini Ijumaa, yani kesho ndio nitalipa. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa ni washukuru waandishi wa habari. Sisi ni mabalozi wa mama. Tunakwenda nchi nzima kuanzia mwezi wa tatu mwanzoni kulieleza taifa hili makubwa aliyofanya mama. Lakini tunaenda kukutana na mabalozi wetu nchi nzima. Mahali popote Tanzania mabalozi wa mama mlipo, muelewe kwamba headquarter sisi ndio mabalozi wakuu. We are coming. We are coming. Kwa hiyo ama baada ya kusema hayo niwashukuru sana na tumerudi CCM. Hili msiandike kwa nini nini, sijui ilikuwa ni nini, hamna bracket. Mimi na Shamsa Ford kuanzia leo ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini aliyetuvuta ni Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake njema. Nawashukuru sana. Asante ndugu mratibu.